Mikoa yote nilikuwa naonyeshwa kwamba wamevaa nguo za shule ya msingi. Wakati wameruhusiwa sasa, wanaambiwa shule itafungua tarehe 29 mwezi wa 10. Nikawa nimekwambia kwamba waliporudi nyumbani wanajikuta wao tena ndio wazazi. Yaani wewe hapo unayenitazama na kunisikiliza, nilikuwa nakuona katika maono umevaa nguo za shule ya msingi. Wewe unayeniona na kunisikiliza, nilikuwa nakuona umevaa nguo za shule ya msingi. Na nilipokuwa nikikutazama umevaa nguo za shule ya msingi, mwalimu wako akakuruhusu. Alipokuruhusu alikutangazia kwanza matangazo mbalimbali ya kwamba bwana, shule ikifungua uje na mfagio, uje na kidumu, uje na chelewa, uje na jembe, uje na ndoo, uje na madaftari kiasi fulani. Mwanafunzi mmoja ambaye huyu mwanafunzi katika maono niliambiwa ni kiongozi mkubwa sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akauliza ya kwamba sasa shule itafunguliwa lini? Nakumbuka kabisa kwamba mwalimu alitangaza matangazo yote, akasahau siku ambayo shule itafungua. Na wakati yule mtoto ambaye nilikuwa namuona amevaa nguo ya shule za msingi, naye alikuwa sio mtoto bali alikuwa ni mtu mzima na ni kiongozi mkubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akauliza shule itafungua lini? Mwalimu yule ambaye sikumuona sura yake, sikuweza kumuona umbile lake, nilisikia sauti yake ikisema ya kwamba shule inafungua tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndipo nikakwambia ya kwamba wewe unayenisikiliza na kunitazama, uliporudi nyumbani ukaenda kumwambia kwamba mzazi, shule imefunga na tumetangaziwa 1 2 3. Nikawa nakwambiaje kwamba wewe unayenisikiliza na kunitazama, uliporudi nyumbani unajikuta tena wewe ndiye mzazi. Sijui kama kuna mmoja ananielewa. Kama haunielewi, naomba uniandikie comment kupitia video hii hapa, uniambie sija kuelewa mtumishi wa Mungu unazungumza nini. Nimekwambia ulipotangaziwa, wewe unayenitazama na kunisikiliza, ulikuwa umevaa nguo za shule ya msingi katika maono, na nikaona mwalimu wako mmoja ambaye sikumuona sura wala sikumuona umbile lake akiwa anakutangazia matangazo mbalimbali. Alipokuwa anakutangazia, kiongozi mkubwa sana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye alikuwa amevaa nguo za shule ya msingi, akauliza ya kwamba shule itafungua lini? Ndipo niliposikia mwalimu akisema shule itafungua tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Sasa nikaona wewe mwenyewe umevaa nguo za shule ya msingi, lakini pia wewe mwenyewe ni mzazi. Nikawa najiuliza nini maana ya maono haya. Nikawa naona wazazi wakiwa wananung'unika sana kusema kwamba mbona mwalimu wenu ametangaza matangazo ambayo hivyo vitu ambavyo ametuambia sisi tuweze kuvileta, mbona ni gharama na hatuna fedha. Nikawa nawaona sasa hawa wazazi siku ya kurudishwa kwa mtoto siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, wazazi wakakusanyana, wakawa wameshikana mikono, wanaenda kwa huyu mwalimu aliyetangaza siku ya kufunguliwa shule ambayo ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Nikawa naona wale wazazi wamemshika, kila mzazi ameshika mtoto wao na ameenda shuleni. Sasa kumbuka nimekwambia kwamba Watanzania wote walivaa nguo za shule ya msingi, na huyu mzazi ulikuwa ni wewe unayenisikiliza. Yaani wewe mwenyewe ni mwanafunzi na wewe mwenyewe ni mzazi. Kwa hiyo sasa wewe ukawa umejishika mkono na kusema mimi sikubali hivi vitu ambavyo mwalimu ameniambia, nataka niende huko huko. Ndipo nikawa naona sasa watu ambao walikuwa ni wa nchi tofauti na asili yao ilikuwa ni watu kama wa Rwanda, nikawa nawaona watu ni kama Waarabu, ambao hao watu wenyewe walikuwa wamevaa tu nguo za kawaida, wakawa wamemshika baadhi ya wazazi, wakawa wamewashika baadhi ya wazazi, wakawaambia, je, nyinyi ndiye ambao mnataka kwenda kwa mwalimu kwa ajili ya kumbishia? Wakawaambia ndiyo, tunataka twende kwa mwalimu tukambishie, kwa sababu ametangaza vitu ambavyo sisi hatuna uwezo navyo kwa wakati kama huu. Sikilize kwa umakini, utanielewa tu. Utanielewa tu. Maandiko yanasema kadhalika mwanadamu wa mambo ya kimwili anayatambua mambo ya kimwili, lakini kadhalika mwanadamu wa mambo ya rohoni anayatambua mambo ya rohoni.
Sasa mambo ya rohoni ndo kama haya ninayokuambia. Haya ni maono ambayo ninakwambia. Kwa hiyo nikawaona wazazi na wale watoto wa wanafunzi wakiwa wamevaa nguo za shule, na nguo zao zilikuwa zimechanika chanika sana, kwa sababu walikuwa hawajapewa nguo mpya. Nikawa naona tarehe 29 mwezi wa 10 ambapo shule zinafungua, nikawa naona wazazi na wanafunzi wanaenda kumwandamania yule mwalimu ambaye alitangaza ya kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mje na ufagio, mje na daftari. Na wale wazazi walipoenda kuambiwa kuhusu vitu hivyo, wakadai ya kwamba wao hawana fedha, wao hawana kitu hicho ambacho mwalimu ameagiza. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Unajua, kabla sijaendelea katika unabii huu, nataka tu nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu akikukataa amekukataa. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya ukubaliwe na watu ikiwa Mungu amekukataa. Na Mungu huwaga akatai watu bila sababu. Mungu huwaga anawakataa watu kwa sababu. Sababu ya kwanza ambayo Mungu anaweza kumkataa mtu ni kile kiburi cha ndani. Lakini hichi kiburi cha ndani, kuna wakati fulani Mungu huwa anatia ugumu ndani ya moyo wa fulani ili utukufu wake upate kudhihirika. Sikiliza, Farao hakuweza tu kuwekwa moyo mgumu, moyo wa chuma hivi hivi, hapana. Bali Farao aliwekwa moyo mgumu ni kwa sababu aliwatesa wana wa Israeli. Na kule kuwatesa wana wa Israeli, Mungu alikumbuka ahadi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahim ya kwamba uzao wako utakwenda utumwani, lakini baada ya miaka 40 utarudi. Kwa hiyo kuna wakati fulani Watanzania wanaweza wakawa wamepitia shida fulani, ni kwa sababu fulani mtu fulani anawatesa sana wa watu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia uweze kuelewa ni nini ambacho Mungu alikuwa anazungumza hapa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana uweze kuelewa, kwa sababu kuna wakati fulani manabii tunapata unabii mgumu sana kusimulia, mgumu sana kuhadisia, ni kwa sababu ya nyakati tulizo nazo. Yaani kuna mambo ambayo nikikwambia hivi direct, kesho mimi sipo. Na kwa sababu maandiko yanasema zitiini mamlaka zilizowekwa, basi tunafanya hivyo, hatuna namna, kwa sababu tukifanya zaidi ya hayo tunamkosea Mungu ambaye alisema yeye zitiini mamlaka zilizowekwa. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki sana, uweze kuelewa yale ambayo unayazungumza, na yale ninayozungumza yatafakari sana, kwa maana yatakupa akili kujua namna gani ya kutenda. Shalom, shalom, barikiwe sana.